Mechi ya leo ilikuwa tufunge kama tano hivi, lakini tumeamua tuende kidogo kidogo kwa heshima ya wazee, lakini pia tuwaokoe watu na afya zao.
MC Mlipili.
Mashabiki wa Simba wengi sana walikuwa wameanza kuzimia zimia. Wewe fuatilia waliokuwa wanabebwa bebwa pale, wengi nyekundu na mimi nimesema sasa hivi hata unitishie mimi nikawa natembea ukaniambia Simba sikimbii. Yaani sasa hivi bora mtu aniambie nyau naweza nikaruka. Yanga huyo.
MC zo dharau. MC zo dharau.
Hata watalii wanaoenda Mikumi ni bora sasa hivi wamuone fisi kuliko Simba.
MC dharau. MC katudharau.
Mwambie baba. Ndio maana Aziz Ki, Guede tumepiga magoli ya hatari. Wewe angalia anavyorudiwa rudiwa ya hatari. Lile goli aliofunga wenyewe la kubabatiza. Yaani si mimi niko kwenye simu ghafla naona mpira umeingia. Yaani wala hamna ile pa, ile pa, ile pa inatuliza pa, inatuliza pa, hapo inapigwa kitu.
Goli la Fred umeliona?
Kwa hiyo sasa hivi sisi kwanza tumedhihirisha ya kwamba Mamelodi kule tulizulumiwa. Na namna gani tumeonyesha ya kwamba sisi ni bora, ni moja ya timu kubwa Afrika. Yanga oyo!
MC Pilipili, kiwango cha Guede umekionaje?
Ni kikubwa, ni kikubwa na kiwango kinaendelea kukua kila mechi jinsi unavyoona. Kila mechi. Na leo ndio maana amepiga ya hatari.
Goli la Fred pia?
Iko fresh, yuko vizuri. Na mimi ninachoendelea kusema ni kwamba sisi Yanga ni moja kati ya timu ambayo inatengeneza kwanza watu wa kucheza kitimu. Ndio maana leo bila Pacome, lakini umeona boli jinsi ilivyopigwa. Na wote wako vizuri. Na ndio maana sisi kuanzia wageni ambao tunawachukua na wakwetu sisi wazawa wanavyoenda, unaanza kuona viwango ni kama vinaenda sawa. Kwa sababu sisi tunatengeneza timu kubwa Afrika. Mambo ya utani huku tulishaondoka. Yaani sio level zetu kabisa.
No Pacome, no problem. No Pacome, no problem.
No Pacome no problem. Imepigwa vitu vya hatari.
Baba, hiyo inaeleweka.
Niwaambia sasa hivi tukienda Mikumi ni bora tuone fisi kuliko Simba.
Hizo dharau MC unatuonea si dharau Simba.
Sasa hamna mnachokicheza.
Tumecheza mpira, mlitegemea tufunga si goli 7 MC.
Mmekimbia kimbia sana pale. Mmekimbia kimbia sana pale.
Mlitegemea tufunge goli 7, kwa goli 7 mmetufunga goli 2.
No. Goli mbili, lakini bado hizo zingine ambazo hatujafunga tumeamua sisi kwamba bwana tutulie.
Hapana, tumecheza mpira mzuri, tumepambana, tumejitahidi, tumetufunga goli 1.
No. Hapana. Sasa ukifungwa umeshafungwa.
Kufunga tumefunga goli chache.
Kufungwa hata goli moja. Sisi pale wewe ndio unachagua bwana, niendelee kukata au nitulie.
Hapa ndio nyie za mngesema bwana tuendelee kuwafunga tu tuwafunge.
Sisi tulivyopiga ndio maana unaambiwa hata watu walikuwa wanaingia pale.
Hakuna. Nyie uwezo wenu mlipoishia mmetufunga goli 2 basi.
No. Lakini tumewafunga tujafunga.
Goli 2 sio goli 7 mliosema.
Lakini tumewafunga. Lakini tumewafunga.
Goli 7.
Lakini mmefungwa hamjafungwa.
Goli 2.
Lakini mmefungwa.
Lakini uwezo wa Fred umeuona.
Lakini si mmefungwa?
Goli la Fred umeliona.
Magoli umeona?
La nani?
Wanasema kwa mbinde.
La penalti.
Goli ya Guede umeona?
La penalti.
La Aziz Ki umeona?
La Ziki la penalti.
Tumepiga tujapiga.
2.
Ila kwenye kufunga tumefunga tujafunga.
Lakini sio goli 5.
No, lakini mmefungwa.
Goli si 2.
Lakini mmefungwa.
Pointi ngapi?
Unajua kufunga ni tofauti na kunyoa nywele.
Mwambie pointi ngapi?
Ukinyoa za hapa bana, hiyo umenyoa tu.
Pointi ngapi?
Sawa. Lakini kama umenyoa za hapa hata kidogo umenyoa.
Sema kwa yote tunaongea hapa ubishi, viongozi wangu kwa ujumla, tujipange, tusajili.
Yeah. Yeah.
Tutajiri, tusajili,
Hapo umezungumza.
Umeona sasa?
sisi timu tunayo, wachezaji hatuna.
Umeona sasa?
Tupambane, tusajili.
Bana, rudi hapo, rudi hapo.
Wachezaji hatuna.
Si unaona sasa?
Timu inaitwa Simba Sports, lakini wachezaji hatuna.
Kweli.
Tufanye maboresho msimu ujao, tusibebe ndoo mpaka finali klabu bingwa.
Kabisa. Yaani mimi mpaka tunaingia kipindi cha pili ndio nakuja kuona kumbe Chama yupo.
Tumemaliza.
Kumbe Kibu Denis. Sasa mbona maneno mbona yalikuwa mengi? Yaani Chama simuoni kabisa. Hamna mtu ambacho alikuwa anacheza pale.
Kiufupi wakamtoa GB
Kuimba
Umeona?
64 wakamtoe.
Lakini goli tumelionyesha.
siku zote kuimba kupokezana.
Wakamtoe.
Yanga anabeba mitatu mfululizo.
Sio mitatu, sita.
Sisi nisikize basi.
Mitatu bado sita.
Yanga anabeba mitatu mfululizo, sisi tunabeba minne mfululizo.
Ila tayari sita.
Tulibeba minne mfululizo. Kwa hiyo Yanga wamejipanga.
Sita, mkamtoe GB 64. Mkamtoe GB 64 yule.
Waandishi wa habari.
Waandishi wa habari. GB 64 mkamtoe ndani.
Lakini
64 mdomo umemponza.
Mkamtoe sasa.
Mdomo umemponza.
Naongea ukweli sasa.
Hii timu za serikali Simba na Yanga.
Nimuulize swali. Mmefungwa mjafungwa?
Simba na Yanga za serikali, usipende mdomo mdomo.
Mmefungwa. Mmefungwa mjafungwa? Wapi?
Usipende mdomo mdomo.
Wapi?
Jamani, lakini imefungwa. Bana, sisi kiupekee nataka tuwapongeze GSM, kiupekee tunataka tumpongeze rais wetu Engineer Hersi Said, ni kijana lakini ameweza kutengeneza, yani wamefanikiwa.
Mmefungwa nje ndani. Kwa GB 64. GB 64 atoke. GB 64 atoke. Jamani.
GSM na Engineer Hersi Said rais wetu wame.